Hii ni orodha mpya ya wasanii matajiri barani Afrika 2024 na baadhi ya orodha ya wasanii ambao wanamiliki utajiri wao, yani baadhi ya wasanii ambao utajiri wao mkubwa wamewekeza katika masuala mazima ya magari. Yani nakupa orodha ya wasanii matajiri barani Afrika 2024 kuanzia nambari 1 mpaka namba 20. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao utajiri wao wameuwekeza sana katika masuala mazima ya magari ambao wanamiliki. Kwa nakupa orodha mbili ya wasanii ambao wanamiliki utajiri mkubwa sana kwenye magari na orodha ya wasanii matajiri barani Afrika 2024. Na tunaanza kuanzia nambari 20 mpaka namba 1. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa orodha ya wasanii matajiri barani Afrika 2024. Tunaanza nambari 20. Nafasi namba 20 ya msanii tajiri barani Afrika 2024 inashikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Patoranking, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 300. Huo ni utajiri wa pesa za Kimarekani wa bwana Patoranking. Na Patoranking anamiliki magari ya kifahari matano ambayo ukijumlisha magari hayo ya kifahari matano thamani yake unapata total cost ya pesa za Kimarekani dola 506,800. Hizo ni pesa za magari yake matano ya kifahari ambayo anamiliki bwana Patoranking. Na nafasi ya 19 msanii tajiri barani Afrika 2024 inashikiliwa na mwanadada kutoka nchini Nigeria, mwanamke wa shoka huyu kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Yemi Alade. Anamiliki utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 300,500. Hizo ndo pesa ambazo anamiliki Yemi Alade. Na nafasi nambari 18 inamilikiwa tena na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Rude Boy. Ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 400. Hizo ni pesa za Kimarekani ambazo anamiliki Rude Boy na zinazomfanya ashikilie nafasi ya 18 ya msanii tajiri barani Afrika 2024. Nafasi ya 17 imeshikiliwa na msanii kutoka kipande cha 255 watoto wa Mama Samia, yani Tanzania, na si mwingine ni Rayvanny ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 400,500. Yani pesa za Kimarekani dola milioni 400,500. Hizo ndo zinazomfanya bwana Rayvanny akae nafasi ya 17 katika wasanii matajiri barani Afrika 2024. Na nafasi ya 16 imeshikiliwa na mwanadada kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Ayra Starr. Ni mwanadada chipukizi anakuja sana kasi katika swala zima la muziki, na isitoshe si ajabu kumuona kushikilia nafasi ya 16 katika wasanii matajiri barani Afrika. Na ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 500. Hizo ndo pesa ambazo zinamfanya Ayra Starr akae nafasi ya 16 kwa pesa za Kimarekani dola milioni 500. Nafasi namba 15 inashikiliwa na msanii kutoka nchini Kongo ambaye anamiliki utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 500,500. Yani ukiangalia distance ya wasanii matajiri kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya 15 wamepishana distance ya dola 505,000.
Ni distance yao ndo iko hivyo, so distance kubwa sana wala so distance ndogo sana. Na ukiangalia wasanii wengi wametokea nchini Nigeria kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya 15. Wasanii wa nchi tofauti hapa ni Rayvanny pamoja na Fally Ipupa. Au watatu waliobakia wote wametokea nchini Nigeria. Kwa sababu gani nchini Nigeria wamejitokeza wengi sana katika swala zima la wasanii matajiri? Ni kwa sababu ya mziki wao unasikilizwa nusu ya dunia, wanasikiliza mziki wa Nigeria. Fedha nyingi sana wanaingiza kupitia mziki wao. Na nafasi namba 14 ya msanii tajiri barani Afrika 2024 inashikiliwa na Mr Flavour kutoka nchini Nigeria, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 600. Dola milioni 600 zinamfanya Mr Flavour ashikilie nafasi namba 14 ya msanii tajiri barani Afrika. Nafasi namba 13 inashikiliwa tena na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Omah Lay. Wa Nigeria wamejitokeza kwa wingi sana kwenye listi ya wasanii matajiri barani Afrika. Kitu ambacho kinanifurahisha kwa wa Nigeria hapa katika hii listi, kuna marejendali alafu kuna wasanii chipukizi na wamejitokeza katika listi ya wasanii matajiri barani Afrika. So mbaya, na sisi Tanzania tutafika na tutaingiza wasanii wetu humu, ila tuache majungu bwana. Bwana, msanii tajiri namba 13 ni Omah Lay ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 600,500. Msanii tajiri namba 12 barani Afrika inashikiliwa nafasi hiyo na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Fireboy DML ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 700. Huo ndo utajiri wa pesa za Kimarekani ambazo anamiliki Fireboy DML na ndo zinazomfanya awe nafasi ya 12 katika nafasi 20 za wasanii matajiri barani Afrika. Nafasi namba 11 ya msanii tajiri barani Afrika inashikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria tena ambaye anafahamika kama Kizz Daniel. Kizz Daniel ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 800. Nafasi ya 10 ya msanii tajiri barani Afrika 2024 shikiliwa na P Square. Hili ni kundi la wasanii kutoka nchini Nigeria ambao wanajiita P Square, wako wawili. Hawa bwana wanashikilia nafasi ya 10 na wana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 900. Huo ndo utajiri wao. Nafasi ya 9 inashikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria, bwana, anafahamika kama Tekno Miles ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 10,100,000. Hiyo ni utajiri wa pesa za Kimarekani ambazo anamiliki bwana Tekno, msanii tajiri nafasi ya 9. Msanii tajiri nafasi ya 8. Naomba tusikizane kwa makini sana hapa, sababu watu wengi wana midomo midomo mingi sana. Sasa naomba tusikilizane kwa makini sana hapa kwenye kipengele cha msanii tajiri 2024 nafasi ya 8. Na si mwingine ni msanii kutoka kipande cha 255 watoto wa Mama Samia, yani Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 10. Huyo ni Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, na utajiri wake ameupata kupitia muziki wake wa Bongo Flava, pia ameupata kupitia lebo yake ya WCB. Huko ndipo ambapo Diamond Platnumz ameupatia utajiri wake na umemfanya ashikilie nafasi ya 8 kwa utajiri huu ambao anaumiliki. Na msanii tajiri namba 7, ni Rema. Ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 13.
Huyo ni Rema ambaye anashikilia nafasi ya 7 kutoka nchini Nigeria. Na msanii tajiri nafasi ya 6 inashikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Burna Boy African Giant, ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10,700,000. Na Burna Boy anamiliki magari ya kifahari manne ambayo ukijumlisha thamani ya magari hayo total cost unapata dola za Kimarekani 930,000. Hizo ni pesa za Kimarekani, dola 930,000 ya thamani yake ya magari yake ambayo anamiliki ya kifahari ambayo manne. Na nafasi namba 5, na nafasi ya 5 inashikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Don Jazzy, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 10,205,000. Huo ndo utajiri wa Don Jazzy ambao unamweka nafasi namba 5. Nafasi namba 5. Na Don Jazzy anamiliki magari ya kifahari manne. Magari yake hayo ukiyajumlisha unapata thamani ya pesa za Kimarekani dola 474,305. Huyo ni tajiri namba 5. Huyo ni tajiri namba 5. Tuwe makini kabisa hapa tulipofikia katika kipengele cha wasanii matajiri barani Afrika 2024. Hapa tupo kwenye top 5 ya wasanii matajiri, yani wale matajiri sasa, mabig matajiri wakubwa wakubwa ndo tuko hapa sasa. Naomba tuwe makini na tuwe pamoja sana katika kipengele hiki hapa hiki ambapo tumefikia bwana, ni kama ng'ombe tushamla sasa tumembakiza mkia. Nafasi ya 4 inashikiliwa na msanii kutoka nchini Ghana ambaye anafahamika kama Sarkodie, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 10,300,000. Anamiliki magari ya thamani manne ambayo ukiyajumlisha, yani ukiyakalculate jumla ya thamani yake hayo magari unapata dola 802,500. Hiyo ni thamani ya magari ambayo anayamiliki manne ya kifahari bwana Sarkodie kutoka nchini Ghana. Tajiri, msanii tajiri nafasi ya 4. Na msanii tajiri nafasi ya 3, huyu ni top 3, ni msanii kutoka nchini South Africa ambaye anafahamika kama Black Coffee, kutoka kwa Madiba Bondeni. Wameshikilia nafasi ya 3 katika msanii tajiri barani Afrika 2024, na ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 10,600,000. Huo ndo utajiri wa Black Coffee unaomweka nafasi ya 3. Msanii tajiri 2024 Afrika nafasi ya pili ni msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Bwana Davido. Davido ameweza kushikilia nafasi ya pili katika wasanii matajiri barani Afrika 2024, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 25. Hizo ndo pesa ambazo anamiliki Bwana Davido na zinamweka nafasi ya pili katika msanii tajiri barani Afrika. Lakini Davido anamiliki magari ya kifahari manne ambayo ukiyajumlisha thamani yake unapata pesa za Kimarekani dola milioni 1,924,761. E bwana, ana yani magari yake manne ya kifahari ukiyajumlisha unapata pesa za Kimarekani dola milioni 1,924,761. Thamani ya magari manne ya Davido ambayo anayamiliki ya kifahari ukiyajumlisha. Msanii namba 1 tajiri barani Afrika 2024 ni nani? Na anamiliki magari yenye thamani gani? Unajua unaweza kuwa msanii namba 1 tajiri barani Afrika lakini usimiliki magari yenye thamani sana.
Yani thamani yako ya magari ikawa ndogo. Wewe unajua ni nani huyo msanii? Ila nakuomba kitu kimoja, kwa sababu nimekuahidi kukutajia msanii tajiri barani Afrika kuanzia namba 20 mpaka namba 1. Ila mimi nakuomba kitu kimoja, uniahidi kwamba utasubscribe na utalike na kucomment katika chaneli zetu zote za mitandao ya kijamii kuanzia TikTok, Facebook, Instagram mpaka hapa YouTube. Na kwenda kukutajia msanii namba 1 tajiri barani Afrika 2024. Msanii namba 1 barani Afrika 2024 imeshikiliwa na msanii kutoka nchini Nigeria. Wa Nigeria bwana, wa Nigeria bwana. Hey, wameamua kushikilia nafasi katika masuala mazima ya utajiri wa fedha. Msanii namba 1 barani Afrika 2024 tajiri ni Wizkid kutoka nchini Nigeria, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 350. Huo ndo utajiri wa pesa za msanii namba 1 tajiri barani Afrika. Ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola milioni 350. Magari ya kifahari 6 ambayo ukijumlisha thamani yake hayo magari kwa dola za Kimarekani 746,113. Hiyo ni thamani magari 6 ya kifahari ambayo anamiliki msanii nafasi ya kwanza namba 1 tajiri barani Afrika 2024. Na mimi kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami tajiri namba 1. Ulikuwa nami Ramili